Sehemu ya tano ya Nimekuja Mjini Kuwa Tajiri. Asa Kachawa amejiingiza katika mikono hatari kwelikweli. Kuna huu jamaa anaitwa Nelson na ana hasira kwelikweli, anataka kumuua Kachawa akihisi kwamba Kachawa akiondoka hapa ataenda kuwatangaza kwamba wao wanajishughulisha na ujambazi. Asa Papilo akamkingia kifua Akachawa kwamba asiuliwe, kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Sasa huu mshikaji bado anang'ang'ania na kusema kwamba Akachawa lazima auliwe. Kwa nini una hasira eh? Kwa nini una hasira mshikaji? Hujui kwamba huyu ni dada yake na Esther? Esther hayupo katika kundi letu tena, na mara ya mwisho amekataa kufanya kazi na sisi. Umesahau? Akachawa akasema, he, Esther ni alikuwa katika kundi lenu, bado unaongea eh? Bado unaongea eh? Sasa Akachawa ikabidi afunge mdomo wake. Sasa Papilo baada ya kumpambania sana Akachawa, mwisho wa siku wakasema kwamba huyu bibie akafungiwe chumbani ili wao wafikirie namna ambavyo watafanya kazi yao leo usiku. Huku chumbani Akachawa yuko anajilaumu tu, inawezekanaje yeye kujiingiza katika matatizo makubwa kiasi hiki? Huku Nelson bado ana munkali ya kumwaga damu ya Akachawa. Papilo bado anamtetea mwanamke wake. Sasa kuna huu mshikaji akajitokeza na kumtuliza Nelson na kusema kwamba hata akiuliwa huyo Akachawa haitasaidia kitu. Papilo akasema ni bora umwambie huyu mshikaji, lakini hawa washikaji wakawa wanamlaumu Papilo kwamba yeye ndiyo chanzo cha kila kitu. Anawezaje kuja na mwanamke wakati wana kazi maalum leo? Jamaa bado akawa anajitetea kwamba alikuwa hajui kwamba leo wanaenda kufanya kazi zao hizo za ujambazi. Lakini washikaji, tujue tu kwamba tuna matatizo makubwa katika mikono yetu. Huyu bibia akiondoka na kuongea tumekufa, yani tumekwisha. Papilo akasema kwamba huyu mwanamke hawezi kuongea chochote, atasema nini? Alichoona ni nini? Si ni basola tu, wewe huna akili, hauna busara kabisa. Na wote wakawa wanamlaumu Papilo, ndio chanzo cha matatizo yote haya. Sasa mwisho wa siku hawa washikaji wakakaa sasa na kupanga namna ambavyo wataenda kufanya kazi yao leo maalum ya kwenda kumvamia chifu na kuiba pesa. Sasa wakati huo wakawa wanaeleza kwamba wanatakiwa wamwekee madawa mlinzi, na huyu mlinzi ana urafiki na huyu mshikaji huyu mwenye tisheti ya pinki. Huyu mshikaji akasema kwamba nina taarifa mbaya kwamba huyu mshikaji wangu ambaye ni mlinzi amefukuzwa kazi, kwa hiyo hayupo. Sasa wakawa wanajiuliza, sasa tunawezaje kuingia katika nyumba ya chifu na wao kuiba pesa? Sasa wakati wanajiuliza maswali, wakati huo sasa Akachawa akashuka. Sasa wakamwambia, sasa wewe huelewi, tunakwambia ubaki huko, umekuja tena. Jamani, ninawaomba katika jina la Mungu, naomba sana mniache niende nyumbani, usijaona chochote mimi jamani. Papilo akasema, jamani, Aseosa, Aseosa, naomba uniache niombe kwa ajili ya maisha yangu, maana kuona wewe huniombei kabisa, naomba tafadhali mnisamee mimi. Sasa hawa washikaji wakamwambia Aseosa arudi chumbani na ajifungie asitoke. Hawa washikaji wakaendeleza na kikao chao sasa. Sasa mlinzi amefukuzwa, tunawezaje sasa kuenda kwa chifu? Sasa huyu jamaa akaongea na kusema kwamba nina taarifa kwamba chifu anaandaa pati, lakini ubaya ni kwamba hiyo pati ni kwa ajili tu ya wanawake peke yao. Sasa wakawaza kwamba Esther angekuja hapa ili aende katika hiyo pati wawarahisishie wao kupata hizo pesa kwa chifu, lakini Papilo akasema kwamba Esther amekataa, hataki kufanya kazi na wao tena, kwa hiyo wasimuinclude kabisa katika hili dili. Sasa mwisho siku wakawaza sana na kuchekecha akili zao, wakaona kwamba wamtumie Akachawa katika hilo dili lao. Hawa washikaji wakamfata Akachawa Badi, wakamwambia kwamba tutakuruhusu uondoke. Akachawa akawashukuru sana, wakamwambia sasa tunakuacha uondoke kwa masharti, endapo ufanye kazi yetu. Na wakamwambia kwamba Esther alikuwa anatufanyia kazi lakini ameacha, hivyo tunataka wewe umalizie sehemu ambayo Esther ameishia. Kachawa ikabidi ampigie Esther na kumwelezea matatizo aliyojiingiza. Sasa Esther akawa anamlaumu na kumwambia, si nilikukataza lakini wewe haukunisikiliza. Sasa huyu bibie akamwomba ushauri afanyaje? Esther akamwambia unatakiwa ufanye hivyo wanavyokuelekeza hao watu, watakachokuambia wewe fanya, maana hao watu sio watu wazuri kabisa. Hawa majambazi wakawa wamevalia nguo za wanawake huku wakiwa wamechukua silaha. Sasa huyu bibi akawa ameshuka na kuwauliza, mbona mmevaa kama wanawake? Wakamwambia kwamba hatuwezi kukuacha ukaenda wewe mwenyewe, sisi tunakuja na wewe kama backup. Basi wakaongozana pamoja wakiwa kwenye gari sasa, wakawa wanamwelekeza Akachawa asije akaharibu kazi. Hivyo walivyomwelekeza aende kufanya hivyo hivyo bila kuharibu kazi. Akachawa akafanikiwa kuingia katika nyumba ya chifu. Humu ndani kweli kulikuwa kuna pati. Sasa akaja kukutana na huyu mwanamke humu ndani, yeye ndiyo msimamizi. Akamuuliza huyu Akachawa, je, umealikwa? Ulikuwa kwenye listi ya watu ambao wamealikwa na chifu? Lakini huyu bibie akakaza na kumuuliza huyu bibie, chifu iko wapi, kwa ukali. Sasa huyu bibie akamwambia, si unajua chumba cha chifu kilipo, nenda ufate. Basi bibie akataka kwenda, akamwambia njoo hapa, kama akitambua kwamba wewe haukualikwa katika hii pati utafukuzwa. Basi bibie huyu akaenda katika chumba cha chifu. Alivyoingia tu huyu chifu akamwambia, wewe ndio Mandi? Akasema ndio, mimi ni Mandi. Akasema Princess aliniambia kwamba analeta mbadala, sikujua kwamba ataleta mwanamke mrembo kama wewe. Basi huyu jamaa alipomuona tu Akachawa akachanganyikiwa kweli kweli. Humu ndani kulichangamka sana, na huyu chifu anapenda sana totozi, na kazi iliyomleta Akachawa humu ndani ni kuwaekea madawa ya kulevya watu wote waliomo humu ndani, ili yeye arahisishe kwamba wale majambazi waingie na waibe pesa za chifu humu ndani. Sasa huku washikaji wanasema kwamba hawamwamini yule bibie, anaweza akawaharibia biashara yao. Wako wanamsubiria sasa Akachawa. Sasa wakati wakiwa kwenye gari kwa nje, wakaona mapolisi, wakamuuliza mshikaji wao, mbona kuna mapolisi? Huyu jamaa akasema kwamba ni kawaida, hao ni mapolisi wale wachanga wachanga, hawana madhara kabisa, msiogope bwana, waga wanazunguka zunguka tu katika haya maeneo. Sasa kwa nini hukutuambia? Hapana, sasa haikuwa na umuhimu. Wakawa wanazozana sana humu ndani, lakini wakaambiana kwamba watulie ili dili lao liende sawa. Sasa Akachawa yuko anaongea na washikaji ukoo waliokopo nje huko, akawaambia kwamba ameshafanya kazi yao waliomtuma, hivyo wamruhusu tu aondoke. Lakini hawa washikaji wakamwambia Akachawa aende akaangalie mazingira kama yako freshi, ili wao waje wafanye sasa huo ujambazi wao na kuiba pesa. Akachawa akatoka akaangalia, akawaangalia hawa wadada wote wamelewa kabisa, amewekea madawa pamoja na chifu naye amelewa madawa kweli kweli. Sasa bibi yuko zake chooni huku, ghafla akamsikia yule msimamizi anaongea. Sasa ndo hapa akasema, nimesahau mimi, nimesahau kumwekea yule msichana madawa. Sasa huku washikaji wamejivalia nguo za kike, wanataka kuingia ndani kwamba na wao wamealikwa kwenye sherehe, lakini hawa walinzi sasa mabodyguard akawaambia kwamba wanawake wote wametosha, wako humu ndani, mmealikwa kweli nyie? Hawa washikaji wakawa wanasema kwamba wamealikwa. Sasa huyu bodyguard akasema subiri nihakikishe kama kweli mumealikwa. Sasa Seosa yuko anaongea na wale majambazi sasa wanataka kujua amefikia wapi. Ndio Seosa kuwaambia kwamba nimesahau kumwekea mtu mmoja madawa, yule msimamizi. Sasa wakawa wanamlaumu na kumwambia huyu bibie ni mjinga kweli kweli, yani amewaharibia mipango yao. Sasa hawa majambazi wameona kwamba dili halitiki hili, yani mwisho wa siku watakamatwa tu, ikabidi waondoke katika haya mazingira. Sasa huyu msimamizi mwanamke amekuja anauliza wako wapi sasa hao wasichana wenyewe, anaangalia anakuta hawapo na akatoa masharti kwamba hakuna kuruhusu mtu yoyote kuingia ndani. Huyu bibie akaenda zake ndani. Sasa Akachawa akampigia Esther, anaomba ushauri afanye nini kujisanua katika hii hali aliyokuwa nayo, na akamwelezea kwamba amewaekea madawa kila mtu humu ndani kasoro mtu mmoja tu ambaye ni msimamizi mkuu katika hii nyumba. Sasa Esther akamwambia kwamba huyu bibie na yeye ajifanye kama vile ametumia madawa na yeye alale, aache kuwa mjinga. Basi huyu bibie akamwambia sawa, atafanya hivyo hivyo kama Esther alivyomshauri. Sasa huyu msimamizi mkuu akawa anapiga hodi toileti akimwambia Akachawa atoke kwa sababu anajua yupo humu ndani. Akachawa ikabidi tu na yeye ajifanyisha kama ana usingizi mkali kweli kweli na kudondoka. Sasa nyumba nzima wamelala. Huyu bibie akaa anajiuliza ni kitu gani kinaendelea hapa. Akaenda kuwapigia simu mapolisi. Sasa wakati huyu bibie akainuka na kuongea na simu na wale washikaji ambao wako nje kule majambazi. Wakamwelekeza huyu bibie aende mahali ambapo chifu ameficha pesa, na wakamwambia kwamba afanye haraka kwa sababu kuna ambulance inakuja. Na kweli ambulance ikawa imefika na chifu akapelekwa hospitalini. Asa Kachawa akawa anaelekea katika chumba cha chifu kama alivyoelekezwa na wale majambazi. Alivyofika katika chumba cha chifu akaambiwa atoe begi jekundu. Sasa wakamdanganya kwamba kwenye hilo begi kuna nyoka, sasa asifungue kabisa katika hilo begi. Sasa huyu bibi alipoliona hilo begi akajiuliza wanataka kumuuza nyoka au kitu gani? Kwa nini wanataka nyoka? Akampigia simu Papilo akamwambia, jamani nyie watu, mimi sitaki kuwa katika hii misheni. Kwa nini mnataka huyu nyoka? Mna shida naye kivipi yani? Wakamwambia hivi, umeliona hilo begi? Akamwambia ndio, nimeliona begi. Vizuri sana, basi fanya haraka, umesikia? Chukua hilo begi na ukimbie. Akachawa akafungua hili begi na kukutana na madola, pesa ni nyingi kweli kweli. Wale majamaa walimdanganya ili tu asije akaingiwa na tamaa na kukimbia na hizi pesa. Basi Akachawa alivyoona kwamba kuna pesa na tumbuke kwamba huyu bibie anapenda sana pesa, akachukua hilo begi na kukimbia nalo. Na alivyotoka tu huyu bibie akawa amekuja na kutafuta begi. Sasa akaa anajiuliza mbona begi halipo, na chief aliniambia kwamba begi la pesa lipo humu ndani. Sasa huku majambazi wako wanampigia simu Akachawa, na Akachawa hapokei simu kabisa na amezima simu. Sasa hao washikaji wakawa wanajiuliza anawezaje kuzima simu, huku bibie akatafuta ngazi na akawa amepanda kabisa ngazi na kutoka katika hii nyumba. Asubuhi imefika, hawa washikaji wamelala kwenye gari, ndipo kuamshana sasa kwamba ni siku mpya. Sasa wakawa wanaulizana, Asiosa yuko wapi? Hebu tumwangalie, yuko pale. Wanawake wametoka katika nyumba ya chifu, lakini Asiosa hayupo. Wakawa tu wanalaumiana kwa nini wamelala. Sasa wakajiuliza kwamba Asiosa itakuwa ameondoka na pesa zao. Asiosa amekimbia na pesa za chifu, na Asiosa sasa hivi ni milionea, ni tajiri kabisa, wala hakupeleka pesa kwa wale majambazi, na sasa hivi ni tajiri. Sasa hii movie imefika mwisho. Hii movie inaelimisha sana katika maisha yetu ambayo tunaishi kila siku, kwamba maneno ambayo unajitamkia wewe mwenyewe ndiyo mbegu ambayo unaipanda humu duniani. Huyu mwanamke alikuwa anajitamkia toka mwanzo kwamba yeye ni milionea na yeye ni tajiri, atakuja kununua nyumba katika maeneo ya kisiwa cha Banana Island. Alikuwa akijitamkia maneno makubwa, maneno mazuri na ndoto kubwa sana alikuwa nazo huyu mwanamke. Hivyo pia inatufunza kwamba maisha ili uwe na maendeleo, basi kudharauliwa ni lazima. Huyu bibia alizalauliwa na rafiki yake Isokeni huko kijijini kwao kwamba yeye sio mtu wa maana kabisa, ni mtu sifuri. Alikuwa anataka kuambatana na rafiki yake Isokeni Kuja Lagos, lakini rafiki yake alimkimbia. Hilo tukio lilimuumiza sana na kumpa munkali ya kwenda Lagos na yeye kupambana na yeye awe tajiri. Ni kweli amepambana kama mlivyoona kwenye movie humo. Basi movie imefika mwisho. Nashukuru sana kwa kusikiliza na kutazama Sima Swahili Movies na kupenda sana. Kwa sasa sina la ziada kukuaga ito kwa tatizo na kupenda sana. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa heri.